Mpaka sasa tuko vizuri, tumeamka salama, afya iko vizuri kabisa. Wachezaji wote wako vizuri kasoro mmoja tu ambaye ni Mohamed Ibrahim, alipata matatizo siku mbili tatu za nyuma hapo katika mazoezi, lakini wengine wote wako vizuri. Na jambo la pili, tunawaheshimu Nkana Red kwa sababu kwanza tumecheza nao katika first leg, tumeona uzuri wao na wametufunga nyumbani kwao. Lakini mechi bado haijakwisha, tunasema ile ilikuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye second leg ambayo inachezwa kesho, na sisi tumerudi, tumeona matatizo ambayo yalitukwaza kule mpaka tukafungwa. Tumeandaa vizuri, tumewatengeneza vijana vizuri. Naamini kesho tutakwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho ambao ni history kwa Simba, kwa sababu kuna muda kidogo timu ya Simba haijapata nafasi ya kushiriki mashindano ya Champions League. Kwa mwaka huu ina maana ni mechi muhimu sana kwetu kumaliza mwaka tukiwa tumepata ushindi katika mchezo wa kesho ambao ni muhimu sana kwa klabu ya Simba. Tunaomba wapenzi wa timu ya Simba pamoja na Watanzania ambao mashabiki wa mpira waje kwa wingi uwanjani, waje kutusupport. Ikiwezekana basi wafike wote kama watu 60,000 hivi, wakamilishe ule uwanja wa ujaze, watushangilie kwa nguvu ili tuweze kupata ushindi ambao tunahitaji usiopungua kuanzia goli moja na kuendelea.